Kuna mtu akatupigia simu kutoka mamlaka mojawapo, wakitaka mimi nitawatajia na nitawapata details. Akitaka kwa sasa ni wakati wa kampeni, haya mambo ya kero za wananchi achanani nayo kwanza, mambo makubwa mama anafanya. Tukamwambia pamoja na kwamba mama inawezekana amefanya mambo makubwa kama mnavyoona ninyi, lakini kuna kero hizi anapokuwa anapita kufanya kampeni, aidha azi address au kabla hajaenda eneo fulani, au anajua kuna changamoto za wananchi. Nikaambiwa bwana we ondoa, ukishindwa tunajua namna ya kuja, na ndio maana wamekuja.
Hapo mwanzo hapo umegusia kuhusu matishio ya maisha, na hayo huwa yanatoka wapi?
Matishio ya maisha yanatoka kwa wasiojulikana ambao sisi tunawajua na hata we kaka unawajua, lakini tunaamua kuwasitiri kwa sasa, lakini wajue everything is documented. Yana mwisho haya. Kwa hiyo hawa wanaofanyaga hivi hawasemi moja kwa moja, ingawa at one point kuna mmoja alinipigia simu na mpaka sasa iko kwenye record akiniambia kwamba tunaweza kufanya chochote wakati wowote, watu watapiga kelele kwa mwezi mmoja, miezi mitatu, sita na utasahaulika. Kauli hii huwa inanirudia, lakini sidhani tunatakiwa kuwa tuna watu wenye mamlaka wenye kuwa na uwezo wa kutoa kauli kama hizi. Si rafiki, hazikubaliki. Na bahati mbaya, wakati anipigia hiyo simu alivyoanza kutoa vitisho hivi, niliamua kumweka loudspeaker na wenzangu wakarekodi kuhakikisha kwamba in the near future, iko siku tutaweka ushahidi mezani.